Na kwa namna ambayo afisa habari amejaribu kuelezea kwa namna ambacho kile kimefanyika msimu huu kwa Yanga, ni matarajio kwamba haiwezekani wachezaji wote wakawa wanafanya kwa bahati. Lazima kuna watu wameonesha uwezo, kama vile ambavyo watu wanasema timu ilikuwa inaenda kibahati.
Uwezo.
Ndio maana nasema haiwezekani wachezaji wakawa wanaenda kibahati. Na wakati mwingine kwenye mchezo wa mpira wa miguu bahati haina nafasi kubwa. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaibeba timu kwenye mabega na kuifikisha hapo ilipo.
Inaweza ikatokea mara moja.
Kwa hiyo unasikia Mayele, lakini ni wachezaji wengi. Inawezekana wengine ofa zao zipo, lakini kwa sababu hazina kelele sana na watu hawataki kujua bana nani na nani.
Hawaimbi labda. Hazina kelele.
Kwa mfano ukiangalia performance labda ya Mwamnyeto, kukosa kabisa ofa ya timu kuulizia hata huyu bana gharama yake ikoje, na namna ambavyo alikuwa anacheza au kwa performance ya Diarra.
Kwa jinsi height yake ilivyo na jinsi alivyo.
Lakini kwa sababu Mayele ni mfungaji bora, nani zake habari zake zina kelele sana. Na inawezekana Yanga wakapoteza huyo Mayele, lakini pia sio Mayele peke yake, wanaweza kupoteza wachezaji wengi kama ambavyo tayari wamepoteza mwalimu ambaye naye alikuwa ni muhimili wa hayo mafanikio. Kwa hiyo bado tutaendelea kusikia wengi wanatakiwa na vilabu vingine.
Okay, tupo hapa.